Kwenye lile kundi la chini ya milioni 10, ongeza hapo na nyumba hii. Nyumba hii ina urefu wa mita 6 na mapana ya mita 4. Ni miongoni mwa nyumba fulani hivi ndogo lakini tulivu. Kwa upande wa mbele kote ni milango ambayo ni ya kuslide, ambapo ukifungua tu unakutana na sebule ambayo imeunganika na jiko. Ukiwa sebuleni ni mapazia pekee ambayo yataficha watu wa nje kuona ndani. Basi nyumba hii itabidi ijengwe sehemu ambazo zina usalama. Kutokea sebuleni unapitia hapa kuelekea chumbani, na kama tulivyotangulia awali, nyumba hii ni ya chumba kimoja na hichi ndo chumba chetu. Pale juu upande wa kulia ni sehemu ya kutunza vitu kama mapazia au mashuka endapo nyumba hii ikaja kutumika kama ya Airbnb. Lakini hapa kabla hujaingia chooni ni kabati la nguo pamoja na kioo, na huu ndo mlango wa kuingia uani. Basi na hizo ndo zilikuwa sifa za nyumba hii kwa ndani. Sifa hizi zinafanya nyumba hii ifae kwa ajili ya watu wanaoanzia maisha au wale wanaofanya biashara za nyumba za kupangisha. Kwa wale wanaofanya biashara ya Airbnb, nadhani mnapata picha zaidi. Hapa tumeashumu bosi wetu amezijenga kwa ajili ya biashara, na utaona kila unit moja ina parking ya gari lake na mandhari nzima za eneo letu ni nzuri. Mambo ni mengi, hatuwezi kueleza yote ndani ya video moja. Kwa hiyo kama hujatufuatilia bado, kuwa makini tu usije ukapishana na gari la mshahara. Karibu sana Pinhope Jenga Nasi.